Mtazamaji, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo wakazi wa kijiji cha Ruga katika kaunti ya Homa Bay wangali kwenye mshangao kufuatia kisa ambapo kijana wa miaka 24 alimuua nyanyake kwa kumkata kwa shoka na kisha kuvamia na kuua ng'ombe watatu na mbuzi watano kwa kuwakatakata na shoka huku akijeruhi wanyama wengine. Mwanahabari wetu Kaltun Jama anatanguliza.
Ni huzuni na mshtuko kwa wakazi hapa kijijini Ruga katika kaunti ya Homa Bay baada ya mauaji ya kinyama ya ajuza wa miaka 70 aliyeuawa na mjukuu wake. Marehemu Priska aliuawa na mjukuu wake Steve Olumbe anayesemekana kuwa na akili tahira.
There was a lot of struggle at 2, and he shouted, but nobody came out to help them. And he left when the person was beating the grandma. She also escaped by leaving her jacket from the man. So she never came back to see what happened because she was so fearful.
Baada ya kumuua nyanyake kwa kumkatakata kwa shoka, inasemekana mshukiwa aliwageukia mifugo na kuanza kuwakatakata kwa shoka huku akiwaua ng'ombe watatu na mbuzi watano na kuacha wanyama wengine na majeraha. Baada ya kutekeleza unyama huo, inadaiwa mshukiwa alijaribu kutoroka kabla ya majirani na waendeshaji bodaboda waliokuwa karibu kumkamata na kumsalimisha katika kituo cha polisi cha Homa Bay.
Polisi walikimbia pale na wakapata kuna mama mmoja amefariki na alikuwa anavuja damu.
Polisi wameomba wakazi kuwa watulivu wanapoendelea na uchunguzi wao kubaini yaliyojiri kuhusu mauaji haya. Kaltun Jama, NTV.